Ulishawahi kufikiria ni kwa nini maneno au neno la ilaha illallah ndilo ufunguo wa pepo? Ndugu yangu, hili neno sio neno la kawaida tu, ni neno lililolinda mitume na likawaokoa mashahidi, na ndilo litakalokuwa neno la mwisho kwa muumini mwema. Leo nitakuonyesha siri kubwa ya dua hii na maneno haya, na naamini ukimaliza video hii hutaacha tena kamwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba aduau huwa ibada, kwamba dua ndiyo ibada yenyewe. Ndugu yangu, dua ni silaha ya muumini, ni njia ya kumkaribia Allah na ni msaada wakati wa shida na raha. Hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kadari isipokuwa dua, na hakuna kilicho bora kwa mja kama kumtaja Allah mara kwa mara. Kwa hivyo tunaposema la ilaha illallah, tunamuomba Allah atulinde, atusamehe na atukaribishe kwake. Kwa hivyo maneno haya ni kalama tayyiba, ni msingi wa Uislamu. Mtume wetu Muhammad amesema kwamba fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, kwamba basi jua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa ila Allah, na naomba msamaha kwa dhambi zako. Hii ina maana ukitaka msamaha na uokovu lazima kwanza ujue na kushikamana na la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba maneno bora niliyosema mimi na mitume waliokuja kabla yangu ni la ilaha illallah. Neno hili linavunja dhambi, linapunguza huzuni na linafungua milango ya rehema. Hivyo ndugu zanguni, soma dua hii kwa utulivu na sauti ya kugusa moyo. Sawa ndugu yangu, dua yenyewe ni hii hapa. Ndani yake ina maneno ya kumtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah. Kama dua hii hautoiweza, basi unaweza ukanicheki WhatsApp ili niweze kukufundisha. Utasoma hivi: Allahumma ij'al qalbi mu'allaqa bila ilaha illa Allah wakhtim li biha 'inda al-maut waj'alha nura li fi qabri wa najatan li yawmil alqaka. Manake ni kwamba ewe Mola, ufanye moyo wangu uambatane na la ilaha illa Allah, nifanyie mwisho wangu na neno hili wakati wa kufa, lifunue kabri langu kwa nuru yake, na liwe wokovu wangu siku nitakapokutana nawe. Ndugu yangu, dunia hii ni ya kupita. Utajiri, cheo na heshima vyote vitaisha, lakini la ilaha illallah haitopotea. Hili ndilo neno la kuingia kabrini, ndilo neno la kufunguliwa nalo, na ndilo neno litakaloamua pepo yako. Kwa hiyo ndugu yangu, usiache kutaja kila siku, usiache kulifundisha familia yako, na usiache kulihusisha na dua zako. Hebu tukumbuke kila siku la ilaha illallah, kwamba hakuna Mungu wa haki ila Allah. Hili ndilo daraja letu la uokovu, na dua kubwa zaidi ya mja ni hii. Ndugu yangu katika imani, ikiwa dua hii haujaijua vizuri, basi nifuate WhatsApp kwa namba hizo ambazo nimeziweka hapo kwenye skrini ili niweze kukufundisha. Lakini kama bado hauja subscribe, basi hakikisha unagusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe ukipata dua na mawaidha mbalimbali katika chaneli hii ya Nurdin Media.
Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.